Wacha nikwambie, wachiwa ukiwa na shida unateswa. Hata ukienda kwa mtu ambaye akusaidia, utapata mtu ambaye ni wa Mungu kama wewe uko katika gerezani. Na watu wengi ukiwauliza watakwambia hivyo. Unaenda kwa mtu unamwambia kwamba mimi niko na mateso fulani. Watakwambia kwamba niko na muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Watakwambia wako na muombaji, lakini yule muombaji ambaye watakupeleka si eti ni muombaji ambaye Mungu amempa muhuri ya kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uko katika gerezani. Sasa katika gereza unaamuriwa tu kila ambacho utafanya. Utapelekwa kwa mtu ambaye unapopelekwa kwake, hata wengine wanapelekwa, wanapopelekwa wanaambia kwamba hapa unatolea viatu nje na unapoingia hapo unaingia na mkongo. Lakini kwa sababu huyu mtu ako katika gereza hawezi sema kwamba kwani kwa Mungu anaingia na mkongo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine wanaoshwangwa na maji. Unasikia mtu anaambia sasa toa nguo nikuoshe. Sasa wewe mtu mzima na mtoto wewe ndio unamuosha, alafu wewe unatoa nguo unaoshwa. Ama haifanyiki? Si inafanyika? Mtu mzima tu, na kwa sababu uko katika gereza, wewe unatoka pale, watu wanatoa na wewe unatoa nguo. Mpaka wanaanza kuangalia, mtu anaanza kuangalia alama ambayo umechongwa. Wewe mtu mzima sasa unatoa manguo unaoshwa. Sasa wewe. Lakini ukiwa katika gereza unafanya kwa sababu gani? Uko katika gereza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tutoke katika gereza, lazima tuwe watu ambao tutamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe watu ambao ni wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipokuwa mtu wa kuomba, wewe unaingia tu hapa. Na unapoingia, yani wewe hata hutaki wanaposema waombe, wewe unaangalia tu wakati mtumishi wa Mungu atatoka huko akuombee. Wewe unatoka pale tu. Uko tu, huwezi omba, huwezi tacha kitu. Kwani wewe huwezi ambia hata mamako akiwa hapa mzazi, hakuna kitu ambacho unaweza mwambia. Na kama Mungu ni baba yako, huwezi kosa kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uwe mtu ambaye unaomba ndio utoke katika gerezani. Petero akiwa katika gerezani hakunyamaza tu kwa sababu ameona milango imefungwa. Hata kando anaombewa na washirika na waumini, yeye alikuwa tena yeye anachiombea pale. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kama mtu ambaye alikuwa anasubiri malaika anaposhuka katika birika inaporipuliwa apate kupona, lakini yeye amewekwa pale tu. Mpaka Yesu anapomuuliza anasema kwamba watu wanakuja wanapita kwangu, wao wanapona na mimi siponi. Maana yeye ako pale tu. Yeye hako pale tu. Watu hata wale ambao wanakupeleka wako na shida, maana hata wao hawafiki kule. Wangekuwa wakufika pale, wangekuwa wanaenda mpaka wanamfikisha pale kwenye birika ili akapone. Lakini wao wanamleta wanamweka pale tu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe watu wa kuchukua hatua.